Muulizaji anasema, je, inafaa kuweka mfanyakazi Mkristo mwezi wa Ramadhani na ukampa chakula mchana na akawapikia iftari? Jawabu ni kwamba kauli inayotegemewa, inayopewa uzito na ndiyo inayotolewa fatwa kwetu ni kwamba waliokuwa si Waislamu wanawajibika kutekeleza matawi ya sheria kama wanavyowajibika kutekeleza shina la sheria. Shina la sheria au msingi wa sheria ni imani, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika wake na vitabu vyake na mitume yake na siku ya mwisho na bilqadari khairihi wa sharrihi min Allah Ta'ala, kumwamini Mwenyezi Mungu pamoja na nguzo zote za imani. Huo ndo msingi wa sheria. Matawi yake ndio yale matendo aliyoyafaradhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni kutamka shahada kwamba hapana anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah na kwamba Muhammad ni mtume wake, pamoja na kutekeleza sala na zakaa na funga ya Ramadhani na kuhiji. Kwa hiyo kauli inayotegemewa na ndiyo inatolewa fatwa kwetu ni kwamba wasiokuwa Waislamu wanawajibika kutekeleza haya matendo aliyofaradhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya ibada, kama wanavyowajibika kuamini nguzo zote za imani. Sasa ingawa wao hawakuamini, lakini bado wanatakiwa waabudu kwa kutekeleza hizi nguzo za Uislamu. Ingawa kama watazitekeleza kabla ya kuamini, hazitapokelewa kutoka kwao, kwa sababu imani ni sharti ya kusihi hizi ibada zao wanapozitekeleza. Lakini hii ni sharti ya kusihi hizi ibada, siyo sharti ya kuwajibika. Ama kuwajibika, zinawajibikia watu wote ibada hizi za kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo kazifaradhisha juu ya watu wote, basi zinawajibikia waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Lakini wasiokuwa Waislamu hazisihi kwao kama watazitekeleza mpaka kwanza waamini imani ya kweli. Kwa hiyo ikiwa hawa waliokuwa si Waislamu wanawajibika kutekeleza ibada alizozifaradhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ina maana kwamba wao wanawajibika vile vile kufunga. Na kwa hiyo haimpasi mtu kuwapa chakula, kwa sababu atakuwa anawasaidia katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dalili ya kwamba wao wanawajibika kutekeleza ibada ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezifaradhisha ni mbalimbali za Qur'an, ikiwemo kauli yake Subhanahu wa Ta'ala alipowazungumzia watu wa motoni walipokuwa wanaulizwa kitu gani kilichowaingiza motoni. Qalu ma salakakum fi saqar, yani almujrimina ma salakakum fi saqar, yani hawa waumini wanaulizana kuhusiana na waovu, ma salakakum fi saqar, kitu gani kilichokuingizeni katika moto wa Jahannam. Qalu lam naku minal musallin, watajibu watu motoni kwa kusema hatukuwa miongoni mwa waliokuwa wakisali. Walam naku nut'imu almiskin, na hatukuwa tukilisha maskini. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba miongoni mwa sababu za wao kuadhibiwa ni kuacha kwao kusali na kutowalisha maskini waliokuwa na uwezo kati yao. Kwa hivyo kama wangekuwa hawakuwajibishiwa kusali na kuwapa maskini zakaa, basi bila shaka yani wasingejibu hivi. Lakini hii inaonyesha kwamba ni wao pia wamewajibishiwa kutekeleza hizi ibada, ndio kwa maana ikawa ni moja wapo katika sababu za wao kuadhibiwa. Wakataja vile vile wa kunna nakhudhu ma'al khaidin, yani tukijitumbukiza pamoja na wanaotumbukia katika mazungumzo yaliyokuwa Si ya kweli ya kukejeli Uislamu na kumkejeli Mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa kunna nukadhibu biyaumiddin, na tulikuwa tukikadhibisha siku ya malipo, hatukuwa tukiamini. Kwa hivyo inaonyesha wazi kwamba wao walikuwa si Waislamu, lakini pamoja na hayo waliadhibiwa kwa kuacha kwao kusali na kuacha kwao kutoa zakaa kwa maskini na mengineyo. Kwa hivyo hii ni dalili kwamba wasiokuwa Waislamu pia wanawajibika kutekeleza hizi ibada, lakini kwao hazisihi hata kama watazitekeleza, kama kwanza hawakuamini imani ya kweli. Na kwa ajili hiyo Muislamu haruhusiwi kuwapa chakula mchana wa Ramadhani, kwa sababu atakuwa anawasaidia kumwasi Mwenyezi Mungu katika kutokutekeleza hizi ibada. Na kwa kweli kuhusiana na kuweka mfanyakazi Mkristo, wenye elimu wanasema Muislamu ajitahidi kutafuta Muislamu katika wafanyakazi wa nyumbani. Ikiwa hakupata Muislamu, basi angalie anayo dharura ya kuwa na mfanyakazi au hana. Kama hana dharura, basi angojee na huku anatafuta mpaka apate mfanyakazi Muislamu. Ikiwa pana dharura ya kuwa na mfanyakazi, kwa vile kwa mfano ana mgonjwa nyumbani, hakuna wa kumshughulikia, au ana watoto yeye hawezi kutokana na hali yake kuwashughulikia, au nyumba yake kubwa na hawezi kuimudu kuishughulikia peke yake, hana budi awe na mfanyakazi, basi hapo ndio anaruhusiwa kuchukua mfanyakazi aliyokuwa katika ahli kitab, yani kama ni Mkristo au ni Myahudi. Kwa hiyo kama amekuwa na mfanyakazi Mkristo, basi haruhusiwi katika mchana wa Ramadhani kumpa chakula. Ikiwa mwenyewe ana kawaida ya kujipikia au ya kutafuta chakula mwenyewe akala, hilo si jukumu la mwajiri wake, yeye hatomkataza. Kama anatafuta mwenyewe chakula na kula mchana, basi hilo ni jukumu lake mwenyewe, huyu mwajiri hamkatazi, lakini yeye hatomsogezea chakula wala hatompikia. Ikiwa atachukua mwenyewe atakula, khiari yake, hiyo itakuwa ni jukumu lake mwenyewe, yeye hakumsaidia, kwa hivyo hatakuwa na makosa. Vinginevyo basi ikiwa ni chakula cha kumpa, atampa wakati wa usiku baada ya kuchwa jua, pale ndio ataruhusiwa kumsogezea chakula au kumpa chakula, kwa sababu ni wakati wa kufutari. Ama mchana hataruhusiwa kumpa chakula, ila ikiwa yumo katika siku zake. Bila shaka katika siku zake mwanamke hata Muislamu haimjuzii kufunga. Kwa hivyo katika siku kama zile hapana neno kama atampa chakula. Siku nyinginezo haitamfalia, isipokuwa kama atachukua mwenyewe itakuwa yeye hana kosa. Wallahu a'lam.